Karibu mtazamaji wa Alfatah TV Online popote unapotutazama. Mimi ni Rashid Salim Mohamed nikiwa katika visiwa vya Zanzibar na katika maeneo haya ya Mazizini. Mtazamaji, leo ni mwezi 29 Yaumu Shak, na kama ni Yaumu Shak basi ofisi ya Mufti ipo sasa katika maandalizi ya kuweza kuangalia taarifa za mwezi, na zikishapatikana taarifa za mwezi, mtazamaji, wataalamu tuko nao hapa, basi tutakwenda sasa kupokea taarifa rasmi ambayo itatolewa na Mufti Mkuu wa Zanzibar. Kama nilivyokuambia mtazamaji, tupo Mazizini hapa, ukanda wote wa mji wa Zanzibar tunauona kabisa kwa utulivu kabisa, hali ya hewa ni nzuri, jua linaelekea kuzama. Basi tupo hapa na wataalamu na vifaa hivi, kamera maalumu hii. Utakumbuka kupitia balozi ndogo ya Omani hapa Zanzibar, Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Zanzibar amepata vifaa hivi vya kisasa na vya kileo. Nami niseme tu Zanzibar inaingia katika historia ya dunia. Tulikuwa tumezoea kuangalia mwezi kwa macho na tutaendelea kuangalia kwa macho, lakini pia tuna vifaa hivi vya kitaalamu zaidi ambavyo itakuwa vinatusaidia hasa wakati ule wa mawingu mazito. Basi kupitia vifaa hivi mtazamaji, tutaweza kuikamata taarifa kwa haraka na kwa wepesi. Tupate maelezo ya kitaalamu sasa juu ya vifaa hivi maalum kwa ajili ya kuangalia mwezi.
Kifaa hichi kina pati mbili kubwa. Pati ya kwanza ni stendi kama tunavyoiona, ni kawaida tu ya pindo. Kichwa chenyewe cha hii CPC series ambayo ufanyaji kazi wake inatakiwa kwanza jua liwepo, kwa sababu ili upate kujua mwezi upo direction gani ni lazima ualign na sun kwanza. Kwa hiyo ukichelewa kufanya hilo zoezi, maana yake possibility ya kutokuona mwezi, yani possibility ya kutokuelekeza hichi kifaa mwezi uko sehemu gani inakuwa ndogo kabisa, kwa sababu hichi kifaa ukisha align na jua chenyewe kinafuata jua wakati linazama. Kama tunavyoona mwanzo, hii mashine yetu ilikuwa imeelekea juu, lakini sasa hivi kila jua likizama inaelekea chini yenyewe automatic. Kwa hiyo inapiga hesabu yenyewe, inajua kwa kama madhali jua liko hapa, mwezi utakuwepo hapa. Na sio mwezi tu, inaonyesha na sayari nyingine. Kama utakuja utakuwepo mpaka usiku, unaweza ukaona Neptune, Uranus, unaweza ukaona sayari nyingi tu, alhamdulillah. Kwa hiyo ni miongoni mwa taarifa ambazo sisi tunazikusanya. Na kwa leo mwezi umezaliwa saa 3 asubuhi na mpaka sasa hivi mwezi una masaa 9, na ili mwezi upate kuuona kwa mashine sawa, kwa sababu kuna ili darasa lilipigwa liko la aina mbili, kuna la theory na practical. Kwa tukaelezwa kwa hesabu gani mwezi unaweza kuona kwa macho kwa mashine, na kwa sababu gani mwezi huwezi kuuona kwa macho wala kwa mashine.
Mtazamaji, sasa baada ya kuweza kupata taarifa hizo za kitaalamu kabisa, namna gani vifaa hivi vinavyofanya kazi, nikupeleke moja kwa moja mtazamaji ofisi ya Mufti Mkuu Zanzibar sasa kwa ajili ya kuweza kuipokea taarifa inayotolewa na Mufti Mkuu wa Zanzibar.
Mimi Mufti Mkuu wa Zanzibar Saleh Omar Kaabi naeleza kwamba leo siku ya Ijumaa tarehe mosi mwezi haukuonekana. Kwa hivyo natangaza kwamba kesho tarehe 2 itakuwa mwezi 30 Shaabani, na Ramadhani inshallah itakuwa tarehe 3 tukijaliwa inshallah. Kwa hivyo na waasa Waislamu kwamba wajue kwamba kesho ni mwezi 30.
Mtazamaji wa Alfatah TV Online, basi na sisi tunahitimisha taarifa hii kama ulivyoweza kumsikia Mheshimiwa Mufti wa Zanzibar Samahatu Sheikh Swaleh Omar Kaabi na taarifa ya kutokuonekana kwa mwezi leo na kukamilisha 30. Juhudi na jitihada mtazamaji, kama nilivyokuambia awali, Zanzibar imeingia katika historia ya dunia kuwa na vifaa vya kisasa kabisa kwa ajili ya kuweza kuangalia mwezi, pamoja na watu kutazama mwezi kwa macho na teknolojia hii mtazamaji ya vifaa hivi maalum, basi mwezi leo haukuonekana. Nikikamilisha taarifa hii kutoka ofisi ya Mufti Mkuu Zanzibar, mimi ni Rashid Salim Mohamed wa Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu AlfatahTV Online. AlfatahTV Online, dira ya umma.